Naam.
Swali moja katika Mwanzo tunamuona Ibrahim alikuwa baba wa imani, akamzaa akabarikiwa na akiwa na Sara, wakakosa kupata mtoto wakiwa miaka 99.
Ehe. Ndio. Kabisa. Naam. Ndio.
Naelewa pale Haga akamchukua Haga akamzalia mtoto anaitwa Ismail.
Hapo naelewa kabisa. Ndio. Kabisa.
Ismail wakati amekuwa miaka 15 ametokea Sara akabarikiwa akamzaa Isaac.
Naam. Ndio. Ehe. Safi kabisa.
Sara amezaliwa, vita ikaingia kati ya Ismail na Isaac.
Ndio. Ehe. Na ndio.
Sasa ile vita imechacha, Ismail akatoroka akaelekea jangwani.
Naam. Ehe.
Alipotoroka kuelekea jangwani, swali langu nauliza ni moja, nani huyu alitolewa kafara kati ya Isaac na Ismail?
Ndio. Naam. Aha. Na
Kwa sababu tunaona mtoto wa ahadi ambao Ibrahim anapewa ni Isaac, na huyu Ismail ambao anasikia ule anasema ndiye anatolewa kafara alitokea wapi?
Ndio. Okay.
Changamka pale. Asante sana, Mungu awabariki.
Swali nzuri sana ndugu yetu, usiende, tulia ili tuweze kukujibu uweze kupata kuelewa, kwa sababu mzee wangu katika hawa na wawili ni wa Ibrahimu, na katika hawa na wawili wa Ibrahimu hakuna aliyetolewa kafara.
Niko na haraka, sitasikia. Yes, yes, yes.
Bi maana Mungu sijui sauti vipi. Haya, bi maana Mungu, hebu mpe huyu kitu kidogo, mpe maiki kidogo. Bi maana Mungu katika hawa wana wawili Mungu anawajua, na aliyetoka katika viuno vya Ibrahimu ni Ishmaeli.
Ni Isaac.
Ni Ishmaeli. Aliyetoka viunoni vya Ibrahimu ni Ishmaeli. Bi maana Ibrahimu anaambiwa na Mungu, wewe toka uende mpaka mji na ambao nitakubariki. Anasema nitatokaje ili hali sina mwana ila huyo Eliezeri Mdameski? Mungu anamwambia atakayetoka viunoni mwako ndiye nitakayembariki. Sawa ndugu yangu.
Nataka tusome andiko na usome Korani.
Haya, mpe nikusomea andiko alafu ndani ya Qur'ani.
Mimi wacha nikusomee katika Biblia na wewe ulete katika Korani.
Ehe. Qur'ani. Barikiwa sana mzee wangu.
Tuangalie Genesis, Mwanzo Mwanzo 12.
Naam, mzee mzuri tu. Ana maswali mazuri sana huyu.
Ukileta pale,
Mwanzo 12.
12 kitabu cha Mwanzo, kama ninavyoelekezwa na mzee, anasema tunaanza mstari ya kwanza ili tupate faida na kuelimika.
Ndiyo. Naam. Haya.
Inasema hivi:
Ndiyo.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Sawa. Sawa. Ndiyo. Sawa, mpe.
umesikia vile ameambiwa apate baraka.
Ndiyo.
Baraka anapopatiwa pale, tunaona uzao wake unabarikiwa kutoka kwa ile alipompata Isaka mtoto wa ahadi, ambao Isaka huyu anakuja kumzaa watoto wawili ambao ni Jacobo na Esau.
Naam. Ehe. Ehe. Sawa.
Sasa muktadha huu ambao nataka kuuliza, tunachangie kabisa hasa na uthibitishe kabisa tuone kama sio kuchanganya maandiko, kwa sababu mtoto wa ahadi ni Isaka.
Nathibitisha. Ndio. Hatu.
Isaka.
Ehe.
Sasa tinibitishie pale pale.
Haya, mpe mwalimu tuweze na usiende, tulia tukuthibitishie swali uliloliuliza.
Ndio nikusaidie kabisa.
Ndio unisaidie kabisa.
Sawa sawa.
Mwalimu wangu 16, kitabu cha Mwanzo 16:1. Tumthibitishie huyu mtoto aliyezaliwa anaitwa Ishmaeli, na huyu Ishmaeli alizaliwa kabla ya Isaka. Isaka amekuja nyuma. Imana Isaka na Ishmaeli, Ishmaeli alikuwa na miaka 14, naye kumi na ngapi?
15.
15. Lakini Isaka alikuwa mchanga Ishmaeli akizaliwa. Kwa hivyo Ishmaeli alikuwa ni mkubwa na Isaka alikuwa ni mdogo. Sawa eh? Kwa maandiko.
Lakini
16:4.
Ndio.
Basi akamwingilia Hajiri
Sawa.
yes.
Anzia moja.
naye akapata.
Anzia.
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri,
Ndio. Kumbe hapa Isaka hajazaliwa, hapa kuna Sarai na hajamzalia Ibrahimu mtoto.
Yes.
Twende.
yani Egypt, jina lake Hajiri.
Ndio. Sawa.
Sarai akamwambia Abrahamu,
Sarai akaambia Ibrahimu nini?
basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae.
Ndio. Ndio.
Mwingilie mjakazi wangu,
Mwingilie mjakazi wangu, ndiyo.
labda nitapata uzao kwa yeye.
Kumbe hapa Sarai akatoa amri Hajiri aingiliwe na Ibrahimu ili Ibrahimu aweze kupata uzao.
Hapo kidogo tu mwalimu pale, twende pole pole hapo basi.
Haya, mpe pole pole tu mpaka utaelewa.
Sasa mahali umefika, anapoambiwa muingilie.
Ndio.
Sasa nauliza pale, nani mwanamke halali? Sasa huyu ni kama mjakazi wake ambaye sasa mwanamke halali ya Ibrahim alikuwa Sara, amekaa bila kupata mtoto.
Aha. Sasa mzee
Huyu anaambiwa ya kwamba muingilie atuzalie nini? Mtoto.
Toto.
Sasa mtoto wa ahadi anakuja kupatikana baadaye, saa ile huyu mwanamke ya kando amemzaa mtoto ambao ni Ismail. Sawa ama sio sawa?
Hebu tuangalie kama Hajiri ni mke wa halali, kwa sababu watu wanasema Hajiri sio mke wa halali.
Yeah. Si halali.
Bi maana Sara alitoa amri Ibrahimu amwingilie Hajiri. Je, alimuingilia akiwa mjakazi ama akiwa mke wake?
Muingilie.
Twende na hiyo andiko.
Naam. Aha, umwingilie. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai.
Sarai mkewe Abrahamu
Ndiyo. Sarai hapa ni mke wa Ibrahimu,
akamtwaa Hajiri Misri
akamtoa, akamchukua yule mwanamke Mmisri Hajir.
mjakazi wake.
Ndiyo,
Baada
ndiyo,
ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa
ndiyo, ndiyo, hey. Ndiyo.
Abrahamu mumewe
Hey. Nani?
awe mkewe.
Hey. Sio mjakazi sasa, amepewa, amekuwa mke wake sasa.
Hapo nani ameleta hii hoja?
Ni Sara ameletea Ibrahimu, kwa Ibrahimu
Ni Sara. Sara ameleta hoja kwa sababu ya nini? Amekosa, amekuwa tasa, amekosa nini?
mtoto.
Sasa nani halali?
Hapo Biblia imesema, barikiwa sana.
Nani bibi halali? Sasa ama namna gani?
Hapo Biblia imesema Sara amepeana amri kwa Ibrahimu, Ibrahimu akamchukua Hajiri, Hajiri akakuwa mke wa Ibrahimu. Kwa hivyo wote wawili ni halali, bi maana huyu ni halali, amemzalia. Huyu naye ametoa amri. Saa hii sijui kama kuna mwanamke anaweza kubali hivyo, ati mke wangu akaseme mimi nataka uingilie mjakazi wangu uniletee uzao. Saa hii sijui. Lakini ule wakati Sara anasema chukua huyu ulete uzao, na ni kweli akapata uzao, akampata Ishmaeli. Na swali uliloliuliza pale mwanzo, kati ya Ishmaeli na Isaka nani katolewa kafara? Qur'ani 37, mwalimu wangu, Qur'ani 37 100. Tumfunze na Qur'ani kisha tumfunze na kitabu chake pole pole tu mpaka ataelewa. Hawa ni wana wawili.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
E Mola wangu, nipe mtoto, nipe mtoto awe miongoni mwa watenda wema.
Naam. Hey. Hapa Ibrahimu anaomba Allah, anasema e Allah, nipe mtoto awe miongoni wa waja wema. Twende.
Ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole.
Ndipo akapata habari njema, atapata mtoto mpole. Twende.
Basi akapata, naye ndiye Ismail.
Hey. Nani? Kumbe hapa alipata mtoto naye ndiye Ishmael. Mpe maiki kwanza. Kumbe hapa ndani ya Qur'ani, mzee wangu, tunaona ya kwamba Ibrahimu ameomba dua kwa Mwenyezi Mungu, naye Mungu amejibu dua yake, akapata mtoto na ambaye anaitwa Ishmael. Mzee wangu uko na maiki?
Niko sawa?
Kati ya Isaka na Ishmaeli nani alizaliwa wa kwanza?
Hapo mimi niko sawa kwa sababu ule alikosa kupata mtoto.
Nauliza swali tu kidogo.
Wa kwanza ni Ismaili.
Barikiwa sana, mpe maiki.
Sikia kwanza tupatane vizuri kwa sababu uko na Korani, niko na Bible.
Ndio. Ndio.
Si ni sawa?
Sawa kabisa.
Nataka tuthibitishe ukweli, ujidhihirishe kabisa mchana hadharani.
Kabisa. Kabisa kabisa. Hajamaliza andiko ndio nakwambia umrudishie maiki kidogo, kwa sababu hapa tumeona Ibrahimu ameomba dua kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amejibu dua yake, amemletea mtoto Ishmaeli.
Sawa. Sawa.
Tuende sasa na andiko.
Basi alipofikia makamu ya kwenda na kurudi pamoja naye, Alimwambia, ewe mwanangu,
Ndio. Hey, hapa Ibrahimu anaambia mwanawe, mwanangu, twende.
na hakika nimeona kwa ndoto ya kwamba
Hakika nimeona katika ndoto ya kwamba ati nini?
ninakuchinja, ninakuchinja,
Kumbe Mungu alimletea Ibrahimu ufunuo ya kwamba mtoe mtotowe kafara na ambaye ni Ishmaeli. Anamwambia hakika nimeona katika ndoto ninakuchinja,
na ndoto ya mitume ni wahyi.
na ndoto ya mitume ni wahai.
Basi wafikiri waonaje?
Hey. Sasa hapa Ibrahimu anamuuliza mwanawe, hamuulizi Isaka, anamuuliza Ishmaeli, vile niliota mwanangu, basi wewe unaonaje? Twende.
Akasema, ewe baba yangu,
Hey. Akasema, baba yangu,
fanya unavyoamrishwa,
fanya unavyoamrishwa,
utanikuta insha Allah
utanikuta inshallah
miongoni mwa wanaosubiri.
miongoni mwa wanaosubiri. Kwa hivyo hapa Ibrahim amemwelezea mwanaye Ishmaeli. Ishmaeli akasema hakuna shida, wewe fanya vile Mwenyezi Mungu amekuamurisha, bali utanipata katika mbele ya Mwenyezi Mungu inshallah. Kwa hivyo hapa tunaona Ishmaeli, Ibrahimu ameota ndoto kisha amemtafsiria mwanaye, mwanaye amesema hakuna shida, wewe fanya vile unakavyo. Hebu weka maiki kidogo kidogo tu, acha iwekwe betri.
Sawa. Mwalimu,
Naona inakatakata, weka betri.
kuna swali moja pale.
Weka betri ili tuendelee. Kati ya Ishmaeli na Isaka, nani aliyetolewa kafara? Katika hao wote wawili hakuna aliyetolewa kafara, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimuonyesha Ibrahimu katika kile kichaka kuna kondoo alikuwa pale.
Mwalimu,
Hajamaliza andiko, alafu nitakupa.
na mimi nataka kurudia moja tu halafu ndio uchambue vizuri.
Haya, sawa.
Nataka sasa turudi Mwanzo 17:15.
17:15.
Nataka asome kwa asikie vizuri.
Haya, mpe asome 17:15.
Asome na sauti ya juu.
Haya, alafu atarudi kwa ile Qur'ani, hajamaliza andiko.
Na atarudi Korani.
Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
Ndio. Naam. Sawa. Sawa.
Pale.
Nami nitambariki, na tena nitakupa mwana kwake, naam, nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Ndio. Ndio. Naam. Haya, hiyo umesoma 17:15, sawa eh?
Naam.
Hapa Isaka bado hajazaliwa.
Ataremue kidogo.
Ehe.
16 tumeona Ishmaeli amezaliwa, sawa eh?
Ehe.
Sawa.
Hapa tumeona eh?
Tuko sawa?
Isaka anakuja kuzaliwa ndani ya Mwanzo 21. Hebu mpe kwanza amalize ndani ya Qur'ani kisha turudi.
Nataka tumalize pale ndio uendelee.
Tuendelee basi, mpe maiki.
Niendelee pale.
Haya, 16 hiyo amesoma 15, soma 20.
17 hapa.
Soma 20.
17 twende 20.
Naam.
So, acha asome 18.
Anasema tuanze 18.
Haya, saa hakuna shida.
Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ismaili angeishi mbele yako.
Ndio.
Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake
Ndio.
Pamoja na
Ndio.
kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake.
Mpe mic. Hapo Isaka amezaliwa bado?
Isaka sasa baadaye atazaliwa.
Bado hajazaliwa. Kwa hivyo hapa mwana na ambaye yuko ni nani?
Lakini kuna ni Ismail.
Ishmaeli. Barikiwa mzee wangu.
Lakini kuna agano inatengenezwa kwa ile mtoto wa kipekee.
Barikiwa sana. Mpe aendelee na andiko.
Na kwa habari za Ismail
Sikiliza sasa habari ya Ismaili. Na kwa habari ya Ismaili
nimekusikia, nimekusikia, nimembariki, nimembariki, nimembariki,
Mungu anasema nimekusikia. Ndiyo. Ati nini? Ati nini? Kumbe Ismaili amebarikiwa na Mungu.
nitamzidisha, nami nitamwongeza sana sana,
Nitamzidisha nami nitamwongeza sana sana.
atazaa maseyidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu, nami nitamfanya awe taifa kuu.
12. Ati nini? Nani? Kumbe Ismaili amebarikiwa na Mwenyezi Mungu na anaambiwa tazama saidi ngapi mzee wangu?
Iko sawa, atakuwa taifa kuu.
Na tazama seadi ngapi?
12,
Na Yakobo alizaa maseadi ngapi?
12 tuko pamoja,
Kumbe Ishmaeli na Yakobo baraka ni ngapi?
ni moja. Sasa hebu tuteremke, sikia mzee, nataka tena aguse hiyo 21.
Barikiwa sana, barikiwa sana mzee wangu. Kabla tujaenda 21 tulikuwa tunaangalia nani alitolewa kafara, ndio ukakuja hapa.
21. Waje kuruka kafara.
Acha tumalizane na kafara kwanza, kisha tuende 21 sasa.
Kafara tutakuja pale 21.
Mpe amalize andiko. Qurani 37 ulikuwa yake ya 100.
100. Nilikuwa 100. Basi alipofika makamu
Ya kwenda na kurudi.
ya kwenda na kurudi pamoja naye, aliwaambia, mwanangu, hakika nimeona katika ndoto ya kwamba ninakuchinja, na ndoto ya mitume ni ufunuo.
Enda pa ndio. Sawa.
Basi fikiri waonaje?
Wafi ndio.
Akasema, baba yangu, fanya unavyoamrishwa, utanikuta insha Allah, utanikuta insha Allah miongoni mwa wanaosubiri.
Ndio. Ehe. Ndio. Aha.
Basi wote wawili walipojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu,
Hey. Ndio. Hapa ni Ibrahimu na Ishmaeli walipojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
akamlaza kifudifudi amchinje, akamlaza kifudifudi amchinje Ismail.
Ati nini? We Isaka ama Ishmaeli? Kwa hivyo hapa amelazwa ili achinjwe na nani? Na Ibrahimu, sawa eh? Kumbe hapa anaelazwa ni Ishmaeli, sio Isaka.
Naam.
Twende vitu.
Pale pale
Sikiliza mzee wangu, pale pale
tulimwita, ewe Ibrahim,
akaitwa na Mwenyezi Mungu, e Ibrahim,
umekwisha sadikisha ndoto,
umekwisha sandikisha ndoto.
usimchinje mwanao, usimchinje mwanao, usimchinje mwanao.
Ati nini? Ati nini? Kumbe Ibrahimu amri ikatoka, akaambiwa usimchinje mwanao Ishmaeli.
Kwa yakini hivi ndivyo tunavyowalipa watendao wema.
Kumbe ulikuwa ni mtihani Mwenyezi Mungu anambariki, anamjaribu Ibrahimu, akamwambia usimchinje mwanao Ishmaeli.
Bila shaka jambo hii ni jaribio lililo dhahir, mtihani ulio dhahiri.
Ndio. Kumbe hapo tumeona aliyelazwa na Ibrahimu ni Ishmaeli, sio Isaka. Ndani ya Qur'ani sio Isaka, aliyelazwa hapo ni Ishmaeli na ambaye anataka kuchinjwa, lakini Mungu akasema, e Ibrahim, ni mtihani tulikuwa tunakujaribu, usimchinje. Pia vile vile ukiangalia pale katika ukiangalia wote wawili hakuna aliyechinjwa, bi maana ni mtihani Mungu alikuwa anawaletea. Na hapa Ishmaeli akilazwa, Isaka alikuwa amezaliwa ama bado? Mpe amalize andiko, mpe maiki kidogo, kisha utaendelea. Mpe maiki 112 hapo hapo.
112.
Naam,
Tena tukambashiria kumzaa Ishaka mtoto wake wa pili,
sikiliza. Kumbe hapa Ibrahimu wakati wanaenda na Ishmaeli, Isaka hajazaliwa na wameenda kule mlimani, anataka kutolewa kafara. Isaka bado hajazaliwa. Hapa ndiyo kunaletwa mbashiri, anambashiria, anamwambia tutakupa mtoto. Maliza andiko.
naye ni nabii miongoni mwa watu wema kabisa.
Ndiyo.
Na tukambarikia yeye na Ishaka na katika kizazi chao waliotokea watendao mema na wanaodhulumu nafsi zao waziwazi.
Ehe. Ndiyo. Kumbe hapa Isaka naye akazaliwa. 113.
Ndio naendelea na 113.
Naam.
Kizaliwa na watu wema si hoja hiyo, sharti na yeye mwenyewe awe mwema ndipo atakapopata wema.
Ndiyo. Mpe mike mzee wangu, nafikiri mpaka hapo ameona Ishmaeli ndiye alikuwa ameenda na Ibrahimu anataka kutolewa kafara, lakini Mungu akamkataza na Isaka bado hajazaliwa. Mpaka hapo mzee wangu, sijui kama umenipata.
Nataka turudie pale, nisomee 20, 17 verse 21.
17:21.
Nisomee pale.
Lakini kabla hatujasoma andiko, tumeona Ibrahimu ameenda na nani?
Mbona but naona
Na Ishmaeli, si ndio?
kwa maandiko
Naam.
hayasemi pale vile Korani inasema.
Aha.
Tumepatana pale.
Pale inasema,
Maandiko inaonyesha ya kwamba mtoto ambaye ametolewa kafara ni Isaka. Korani inasema vingine. Na hapa Kuna mahali nataka kusoma hapa. Mbona usisoma hapa?
Haya, mpe asome.
Mbona usisoma hapa?
Mpe asome 17 sijui ngapi?
Soma 17:21.
21.
Nitakuachia pale.
21.
17:21.
17:21.
Soma.
17:21. Soma.
Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao.
Ndiyo. Mwaka ufanyeje?
Mwaka ujao,
Ujayo.
Mwaka ujao.
yani next year.
Ehe.
Lakini agano lake litakuwa thabiti.
Enda 20 hapo.
Twende 20 hapo hapo mzee. 20
17:20.
17:20 ambayo inasema, na kwa habari za Ismaili nimekusikia, nimekusikia, nimekusikia,
Ndiyo. Hey. Ati nini? Kwa hivyo Ishmaeli pia Mungu amemsikia, na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia.
nimembariki. Tayari.
Ibrahimu, Ismaili ashabarikiwa. Ashabarikiwa Ismaili. Kwa hivyo baraka za Isaka na baraka za Ismaili ni tofauti, kwa sababu ukiangalia Ismaili yaani Mungu wakati anamletea wahai Nabii Ibrahimu alikuwa na miaka ngapi?
Not until next year.
86, sawa eh? Lakini anakapokuja kumwambia Sara utapata mtoto, Ibrahimu alikuwa na miaka 99.
99 years.
Bimaana hapa 86 plus 9, ukitoa kwa 99 13.
13
Ishmaeli ako na miaka ngapi?
13.
13. Bado Isaka hajazaliwa. Isaka anakuja kuzaliwa wapi? Mwanzo 21 yake ya kwanza. Sikiliza mzee wangu. Mwanzo 21 mstari wa kwanza.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena na Bwana, akamfanyia kama alivyosema.
Hapo ndiyo ilivyosema. Kwa hivyo hapa Bwana maliza.
Ukapata mimi.
Sara akapata mimba akamzalia Ibrahim mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia.
Nani? Twende. Mpe. Kumbe hapa Ishmaeli ako na miaka 13 na Mwanzo 21 ndipo tunaona Isaka anazaliwa, na mtoto mdogo hawezi enda kutolewa kafara. Ndio maana tunaona Ishmaeli aliyetoka katika viuno vya Ibrahimu ndio walienda na Ibrahimu.
Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100, 100 years, alipozaliwa mwana wake Isaka.
Ati nini? Alikuwa na miaka 100, bimaana Ismaili sasa ako na miaka 14 ndio Isaka anazaliwa. Mpe, sijui kama ananipata.
Uteremuke, uteremuke utaona
Umenipata? Kwa hivyo hapa nani mkubwa? Kati ya wote wawili nani mkubwa?
Ismail ni mkubwa, naelewa.
Ni Ismaili. Na nikakufunza nikakwambia katika hao wote wawili hakuna aliyetolewa kafara. Bimaana Mungu alisema, alimuita Ibrahimu akamwambia wewe ni mtihani tulikuwa tunakujaribu.
Lakini hatujapatana mwalimu pale.
Wapi tujapatana? Hebu niambie ni wapi hapo?
Hatujapatana. Mahali hatujaelewana ni mahali moja.
Kwa baraka ama?
Kwa sababu baraka hatujapatana.
Aha.
Na mama ambaye ni bibi ya Ibrahim alikuwa Sara, halali.
Ndio. Aha.
Halali.
Alikuwa ni halali.
Halali kabisa kwa Biblia.
Hebu mpe na Sara.
Na Sara, Haga alikuwa msaidizi.
Haga. Ndio.
Alikuwa mfanyikazi wake.
Sio mke wake.
Alikuwa ni Sara ndiye ametoa
Ndio nasema Haga, Hajir, sio mke wa Ibrahimu.
haya. Hakukuwa bibi yake.
Hebu mpe tuangalie.
Hakukuwa kabisa.
Mpe tuone kama sio mke wake. 16:1, 16:4 hapo.
Ni mfanyikazi wake.
16:4 inasema,
Ndio.
basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba.
Ehe. Ndio.
Na alipoona kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake.
Ndio. Sawa.
Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako.
Ndio.
Naye alipoona kwamba amepata mimba, Mimi nimekuwa duni machoni pake.
Hebu rudi nyuma.
Hebu sikia.
Naanzia 3. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake.
Akamtoa Hajiri Misri, ndiyo
Mchakazi.
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe, awe mkewe, awe mkewe.
ndiyo, awe ati nini? Ati nini? Kumbe Hajiri ni mke wa nani?
Wa Ibrahimu.
Lakini sikia, Biblia imesema vizuri, alikuwa mchakazi wake.
Asi, lakini Biblia imesema ni mke wa nani? Ni mke wa nani? Baadaye
Mchakazi akakuja Saira amekosa kuzaa mtoto, ndio Sara akamwambia kaa na yeye atuzalie nini?
ndi mtoto.
Lakini the real wife,
Aliambiwa ni mke wake.
lakini alikuwa mchakazi wake.
Mbeleni alikuwa ni mjakazi, lakini
Lakini nani? Sarai ni nani?
wakati amepewa akakuwa mke wake. Na sio hao tu, alikuwa na Sarai na alikuwa na Hajiri, na Ibrahimu aliongeza mke mwingine. Unajua hiyo?
Najua.
Unajua eh? Na huyo mke alikuwa anaitwa Ketura.
Ketura.
Mpaka hapo tuko sawa?
Hapo tuko nayo sawa.
Sasa kwa baraka, shida baraka iko wapi? Hebu tufunze kwa baraka, ni shida iko wapi katika baraka kati ya Isaka na Ismaili? Baraka shida iko wapi?
Kwa baraka unapoangalia hiyo Genesis imetuonyesha vizuri.
Naam.
Isaka amekuja kuzaliwa akiwa Abraham akiwa na almost 99 year,
86. Alikuwa na 86.
99 years. Wakati mimi naenda Isaka.
Ismaili amezaliwa akiwa na 86. Oh, Isaka.
Sasa ameambiwa mtoto wa ahadi atatoka viunoni mwako na yeye atakuwa amebaraka kwako na yeye ndiye ataliti uzao wako ambao ni nani?
Ndio. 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 Ndio.
Isaka.
Katika hao wote wawili tulisoma katika Mwanzo 17:20 tukaona kwanza Ishmaeli anapata watoto maseadi 12 na Isaka akamzaa Yakobo.
Nashukuru sana.
Yakobo na ambaye alikuja akazaa watoto wengine 12. Bimaana baraka zinaenda polepole tu taratibu. Huyu Isaka ambaye alimzaa Yakobo na Esau. Esau ndugu yangu, Esau alienda kuoa kwa kina Ishmaeli. Sijui unanipata?
Nakupata.
Kwa hivyo baraka zinaenda taratibu. Huyu Ishmaeli na Isaka wakati babao alikufa, walishikana wote wawili wakaenda kumzika baba yao. Mpaka hapo unanipata? Kwa hivyo baraka hazijatengana, hazijatengana. Huyu baraka zake Mungu amembariki na huyu baraka zake Mungu amembariki. Mwanzo 25 aya yake ya 4. Sikiliza.
Mwanzo 25 aya yake ya 4 inasema,
Ndiyo.
25:4 kitabu cha Mwanzo.
Naam. 25:4.
Na wana wa Midani walikuwa Efa na Eferi na Hanoki na Abida na Elda, na hao wote walikuwa ni wana wa Ketura.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Hao walikuwa ni wana wa Ketura mke wa Ibrahimu. Teremka kwa Ishmaeli hapo hapo.
Ibrahimu akampa Isaka.
Wana wa Isaka wakaenda upande wa mashariki. Twende wa Ishmaeli. Teremka hapo hapo.
Na
7.
hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi miaka 175.
Hey. Ndiyo.
Ibrahimu akafariki, naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake.
Ndiyo. Sawa.
Isaka
Hey. Isaka. Fungua tu taratibu. Mzee mzuri huyu anafata kufuatilia polepole.
mzee mwenye busara.
Mwenye busara kweli mzee wetu.
Isaka na Ismaili wanawe wakamzika katika pango ya Makpela katika shamba la Efroni.
Ndiyo. Mpe. Mpe. Kumbe hapa Isaka, mzee wangu niangalie.
Sawa.
Kumbe hapa Isaka na Ismaili walienda kumzika nani? Ongea na maiki. Walienda kumzika nani?
Baba yao Ibrahim pamoja.
Kumbe wako pamoja, hawakutengana kama vile watu wanasema. Walikaa pamoja, wakaungana, wakaenda wakamzika baba yao. Kwa hivyo baraka zao ziko sawa. Unaona eh? Baraka zao ziko sawa, wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Na baba yao amewabariki. Na wale watoto wa Masuria Ibrahimu aliwapea zawadi, lakini Isaka na Ismaili walipewa baraka. Kwa sababu Isaka alimzaa Yakobo, Yakobo akazaa maseadi 12. Ishmaeli pia akazaa maseadi 12. Kwa hivyo baraka zinaenda the same. Sijui kwa baraka unataka kutenganisha kivipi?
Baraka sijakataa baraka.
Barikiwa sana.
Baraka iko sawa kabisa.
Barikiwa sana mzee wangu.
Mahali tu moja, lakini bado tutachambua zaidi.
Naam, wapi hapo?
Tutachambua zaidi kwa kafara tu ndio hatujaelewana.
Hebu uliza swali lingine basi.
Hilo tu,
Kwa kafara tutakuja. Hebu uliza swali lingine.
hakuna lingine.
Hakuna lingine.
Ni hilo tu nilikuwa nataka tusaidiane pale, ni waweke vizuri.
Ishmaeli hakuna aliyetolewa kafara. Lakini waliokuwa wameenda na Ibrahimu tumeona ni Ishmaeli ndani ya Qur'ani 37 yake ya 100 tumeona Ishmaeli walienda na Ibrahimu. Na Ibrahimu akamwambia mwanae, babangu, nimeota nimekuchinja mwanangu. Na Ishmaeli akamwambia, basi fanya utendavyo, maana ndoto ya mitume ni wahai. Wakati walienda, Ibrahimu akamlaza kifudifudi akitaka kumchinja, sauti ikamtokea Ibrahimu ikamwambia, usifanye hivyo, ni mtihani tulikuwa tunakujaribu. Hapo Isaka hajazaliwa. Isaka hajazaliwa. Qur'ani hiyo 37 yake ya 212 inasema basi Ibrahimu akaletewa wahi tena, akaambiwa utamzaa Isaka. Na tukaona vile vile ndani ya Biblia Mwanzo 16:17 tukaona hapa Sarai analetewa revelation na Mwenyezi Mungu. Ibrahimu anaambiwa utapata mtoto. Sarai akacheka, akaambiwa kwa sababu umecheka, mtoto atakayezaliwa ataitwa Isaka, maana yake kicheko. Kwa hivyo hapa Ishmaeli ako na miaka 13. Ukienda Mwanzo, barikiwa sana kama umeelewa.
Lakini kuna mahali nimeelewa, lakini kuna mahali tumechanganyikana.
Aha. Mzee akusalimia, anaitwa Abubakar Koech Araptingisa. Sawa eh? Haya, wacha akusalimie kidogo.
Patie mzee wangu. Mogaka Mbiore.
Iko sawa.
Habari ya kushinda?
Smart sana.
Asante. Umesema dini yako dini gani mzee wangu?
Dini yangu ni ya SDA kabisa, Adventist
Wewe ni SDA, Seventh Day Adventist Church. Ubarikiwe. Hebu mpatie nikusalimie kidogo. Kutoka 20, Kutoka 28.
28 kitabu ni Kutoka.
Ehe, kambele kidogo.
Inasema hivi,
Ndio.
aya ya 8,
Ehe, hapo hapo. Anga.
ikumbuke siku ya Sabato uitakase, fanya kazi, utende mambo yako yote.
Ufanye nini? Siku sita. Lakini
Siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
mpatie Mogaka. Hiyo andiko inasema vizuri.
kabisa.
Hebu weka mic kwa mdomo. Ikumbuke siku ya nini?
Ya saba.
Ya Sabato. Hujasema siku ya saba. Hebu rudia, sikia, hajasikia vizuri. Ama soma yako. Yako inasemaje?
Wacha nikusomee.
Usiongeze wala usipunguze.
Nasema mstari wa 8, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Asante. Asante. Ukumbuke siku ya nini?
Ya Sabato
Kumbe Sabato ni nini?
ni siku takatifu ya Mwenyezi.
Very good. Ikumbuke siku ya saba, siku ya Sabato, kweli si kweli?
Vema
Kwa hivyo Sabato ni siku ya kumwabudu nani?
Mwenyezi Mungu.
Sio dini, si kweli?
Hapana, hapo hujaweka vizuri.
Ah, wewe hebu rudia.
Nataka nikurudishe katika Genesis.
Nataka tu subiri mzee wangu.
Kabla hatujatoka pale, najua unaenda kuhusu Sabato.
Ndio nasema hivi.
Kabla hujaenda katika Sabato, nataka nikupeleke katika uumbaji.
Kwanza kabla katika uumbaji, mimi sipingi Sabato.
Nataka nikupeleke uumbaji kwanza, uelewe uumbaji ndio tuende Sabato.
Mimi sikiza kidogo mzee wangu. Ndio mimi nasema hivi, mimi sijapinga Sabato, lakini kumbe Sabato ni siku ya kumwabudu nani?
Mwenyezi Mungu.
Sio dini, kweli si kweli?
Sio dini namna gani?
Hebu rudia, rudia, soma tena.
Nataka kwanza kabla hujafika pale, wacha nikulete katika Mwanzo.
Soma mwenyewe. Inasemaje?
Nikuleta katika Mwanzo, Mwanzo
Ndio.
2 mstari wa kwanza mpaka 3.
Inasema ya kwamba Sabato ni dini, si ndio?
Nataka uelewe kwanza, twende pole pole.
Aya, mpatie some.
Nisomee.
Changamka mwalimu hapo haraka haraka.
Aha, Mwanzo 2:3.
Kulete kwa
Inasemaje?
kuanzia 1.
Amesema Mwanzo tuanze 1.
Anza.
Ya. Inasema hivi:
Mwanzo 2.
basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Ndio. Mpatie mzee wangu.
Wacha ateremke mpaka 3.
Asante. Mpaka tatu eh? Ah, tuendelee.
Tupatie.
akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake
Ndi.
Yote
yote aliyoifanya.
Aya, mpatie.
akastarehe.
Asante mzee wangu.
Umeelewana pale?
Mimi na wewe Tunaelewana kabisa.
Tuko sawa?
Sawa? Mungu alifanya kazi siku ngapi?
Siku sita akapumzika.
Siku ya saba akafanya nini? Hiyo siku ya saba inaitwaje?
Sabato
Kumbe Sabato ni siku ya nani?
ya saba.
Sio nini?
Hujaelewa?
Ndiyo, Sabato, subiri mzee. Sabato, hebu nisikize. Nisikize mzee. Mzee, nisikize. Umesema wewe, nimekuuliza dini yako, ukaniambia dini yako ni Msabato. Kweli si kweli?
Wewe dini yako ni gani?
Muislamu.
Muislamu. Na dini yangu ni Sabato.
Ndiyo, very good. Na Sabato ni siku ya kuabudu nani?
Yeah. Mwenyezi Mungu sio dini.
Sio nini?
Kwani ni dini ama ni nini? Najua
Yaani Sabato ni siku ya kuabudu nani?
ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Hata wewe umekubali na mimi nimekubali. Kumbe Sabato ni siku ya kuabudu nani?
Si ukuje basi nikuombee.
Sio dini.
Yes.
Kwa hivyo wewe subiri. Kwa hivyo wewe unachukua siku ya Sabato unasema ni dini. Hiyo siku ya Sabato Yesu alienda wapi?
Yes.
Yesu
Alipumzika akaenda katika hekalu.
mpatie wewe nikuoneshe.
Akaenda katika hekalu.
4:16 Luka. Mwalimu changamka.
Akastarehe.
Ngoja kidogo usikie Yesu alienda wapi siku ya Sabato.
Mimi najua mahali unaelekea.
Ngoja tu.
Alienda katika sinagogi. Ndio nataka kwenda.
Sasa kumbe Biblia unaijua wewe unaikataa kufuata tu. Mwalimu hebu changamka kidogo bwana.
4:16 Inasema ameelewa.
Ndio. Akaenda Nazareti.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato,
Ndio. Ndio.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe. Alafu kidogo kwenye kazi shughuli yako hapa nakuelewa, shughuli yako muhimu hapa sana. Unajua hakuna mtu wa kufanya mambo.
Umeelewa vyema?
Mzee wangu, andiko linasema siku ya Sabato Yesu alikwenda wapi?
Yes. Akaenda sinagogi.
Hii sinagogi ni nini?
Ni mahali patakatifu.
Mahali patakatifu.
Akastarehe.
Asante. Wale waliotafsiri Biblia, subiri mzee wangu, wale waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho wa nani?
Akaenda kuleta ujumbe. Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu anaweza sema uongo?
Roho Mtakatifu, hata hii Biblia imeandikwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Ubarikiwe. Sasa hebu tueleze nini sinagogi nini? Msomaji, muoneshe mzee nini maana sinagogi hapo. Yaani mzee akiona ataelewa, atajua.
Wacha niwasaidie.
Tusaidie.
Unajua,
Ngoja kidogo somo alafu ndio tu nini?
wacha kwanza. Katika hiyo Luka 4:16 nasema ya kwamba akaenda Nazareti, huyu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Hapo alipolelewa kweli. Ni kweli, twende mbele.
Tunaelewana pale?
Twende.
Kama ilivyokuwa desturi, alipofika pale ikampata siku ya Sabato, akastarehe.
Sabato. Akaingia wapi?
Akaingia sinagogi, akapewa chuo cha nabii Isaya afanye nini?
Akasoma. Akasoma.
Asome.
Subiri, alistarehe ama alienda kwenye ibada?
Kwenda unapoenda kwa ibada unastahili ustarehe.
Aha, hebu tuone hiyo sinagogi maana yake, hiyo sinagogi maana yake nini?
Usikie neno la nani? La Mungu.
Hebu tujue maana yake. Mwalimu soma.
Haya, sinagogi inasema hivi, hii ni maelezo ya maneno ya Biblia.
Ndiyo. Angalia hapo Mogaka.
Inasema sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ndiyo.
Hii unapoenda sinagogi umeenda kutafuta katika dictionary ama nini?
Biblia.
Biblia inaeleza ni mahali patakatifu.
Hebu nitolee hapo pale nasema.
Mahali patakatifu pa Mwenyezi Mungu pa kupumzika.
Mzee wangu.
Lakini hapa sijui umekuja na kitu gani, dictionary ama nini? Sielewi.
Hiyo ni Biblia.
Sielewi ka baba.
Biblia. Sasa hebu angalia Yesu alipoingia katika sinagogi alifanya ibada namna gani? Mpe huyo mwalimu.
Naam.
Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti.
Msikiti. Na Yesu kabila yake alikuwa kabila gani?
Myahudi ya msikiti.
Akaingia ndani ya nini? Myahudi akiingia ndani, hebu mpatie kwanza mzee. Mzee wangu, Myahudi akienda kanisani anakuwa dini gani?
Myahudi ni Mkristo.
Very good. Myahudi akienda katika msikiti anakuwa dini gani?
Hata mimi ni Myahudi.
Angoja.
Ninapoketi hapa ninaleta injili.
Wewe Myahudi eh? Myahudi akienda kwa msikiti anakuwa dini gani mzee wangu?
Eh?
Myahudi akienda kwa msikiti anakuwa dini gani?
Dini.
Yeah.
Si dini ya hali.
Waislamu wanakwendaga wapi?
Ni msikiti.
Wakristo
Sisi tunaenda kanisani.
kanisani. Kumbe Myahudi akienda kanisani anakuwa nani?
Yes. Sasa mnataka kutuita, wacha kwanza.
Subiri kidogo, twende polepole. Twende polepole alafu nakuja.
Wacha kwanza ulia. Kuna mahali hatujapatana.
Oh.
Mimi sielewi hapo.
Uelewi, mpatie mwalimu. Tumsaidie. 26:39 Mathayo.
Aya 26, kitabu ni cha Mathayo 36.
Inasemaje?
Acha tusome kama ilivyoandikwa kitabu cha Mathayo 26:36.
39 teremka.
39 inasema hivi: akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri,
Ndiyo. Yesu akaendelea mbele kidogo. Yesu akaanguka kifulifuli.
akaomba.
Hebu mwambie niangalie.
Mwangalie mwalimu pale
Hawana.
Mpe mic.
kanayo.
Mpe mic.
Wewe hujaelewa vile waja akaanguka.
Uko na Biblia wewe, subiri.
Sikia, ni maandiko matakatifu na hatuwezi kutoa ama hatuwezi kuongeza.
Ndio. Nauliza, ngoja kidogo.
Tuelewane kwanza, tuelewane.
Kwa Biblia yako hapo kwa simu. Ngoja kidogo, dakika moja tu. Kwa Biblia yako kwa simu kuna Biblia ya Kiingereza kwa simu?
Sina hiyo ya Kiingereza.
Au na Kiingereza?
Akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe kifanya nini? And he went a little farther and fell on his face, and his face, and pray fell on his face.
And fell on his what? Face ni wapi? Face ni wapi?
Face ni hapa.
Oh, kumbe akafeli na nini?
He say, oh my father,
Anasema kumbe Yesu aliweka kichwa wapi?
Chini.
na ulimuona akiweka kichwa chini hivi?
Sasa jamani, mpatie some, mwalimu soma, hebu mwalimu soma.
Ama ni picha. Wacha kwanza, wacha kwanza nikuulize, ulimuona akiweka magoti chini mpaka kanini?
Mpatie some.
Tunajua ya kwamba unapokaribia Mwenyezi Mungu unasujudu kwa njia ya utaratibu, sio eti lazima uiname mpaka uweke kichwa chini kabisa.
Sasa kusujudu.
That's worshiping on the idols.
Sasa ngoja kidogo.
Hiyo ni
Yesu, hebu nataka hivi ufel na face yako chini, tuone vile unafeli namna gani.
unapoinama, unapomsujudu Mungu unaweka magoti chini
Hajasema kufeli. Hebu mpatie some, mpatie mwalimu soma kidogo asikie.
Haya, inasema hivi. Haya, anafurahisha huyu kweli. Haya, kitabu cha Mathayo 26:39 inasema hivi, and he went a little farther and he fell on his face on the ground,
Inasemaje? And he went a little farther and fell on his what?
on his
ndio Mungu aweze kusikia maombi.
Kwanza kabla tujakwenda huko, umekubali aliweka kichwa chini?
Mwenyezi Mungu aliinama chini akasema ya kwamba Yesu Kristo alisema ikiwezekana.
Si Mwenyezi Mungu, Yesu.
hata nchi
Akainamisha kichwa chake hata nchi.
akasujudu.
Mpe.
Anayo
Mzee wangu, Musa akainamisha kichwa chake hata nchi, akafanya nini?
Kwa hivyo
Asante Frida. Sisi ni Waislamu, tumewatembeleeni katika mji wenu huu na tumekuja na amani, na mimi nimeona nikukaribishe katika Uislamu, kwa maana haya mavazi ni mavazi ambayo kwamba Waislamu wanayavaa. Unaona wanawake wa Kiislamu, na kilichobakia tu ni ile dera kama hii, kama hii tu, lakini unafunika nao kichwa. Sasa tunakukaribisha katika Uislamu, na mimi naona unapenda Uislamu, si kweli?
Ndio, mume wangu Muislamu.
Mume wake ni Muislamu. Sasa si angalia sasa, kumbe Frida, kumbe mume wake Muislamu. Kama mume wako ni Muislamu na wewe unafaa uwe Muislamu, mume mnashiriki pamoja, si kweli?
kweli.
Ndio,
Sasa wewe kwa msalimie kijana kwanza, msalimie.
Ndio msali.
Msalimie kidogo tu.
Hata nimpe kiti.
Mpe kiti dakika moja tu, dakika moja tu Frida.
Tulia. Tulia hapo Frida.
Haya, mpe mic.
Haya.
Frida, huyu mwanawe unaona mbarikiwa na wana wazuri kabisa.
ndio,
Sasa Frida, ile wewe na mume wako mwe kitu kimoja, ni kusilimu. Kusilimu maana yake ni kukubali yale maneno ambayo kwamba nitakayosema nyuma yangu. Sawa sawa Frida? Sawa dadangu.
ehe,
Sasa wewe angalia, tayari ushavaa ni Muislamu, mume ni Muislamu, na wewe sasa pia ni Muislamu, unaona? Na kuwa Muislamu sio lazima tukuingize kwenye maji. Unatazama mambo mangapi? Mawili. Si unaona dadangu?
ndio,
Wangapi wanamkaribisha jamani katika Uislamu? Wangapi wanamkaribisha? Oh, angalia huko watu wanakukaribisha. Sasa Frida, Mungu anakupenda, ndio kwa maana tumekuja hapa leo na tutakuwa hapa leo na kesho, alafu tuendelee na safari zetu. Sasa ili wewe kuwa Muislamu ni kutaja mambo mangapi?
mawili,
Mawili. Kukubali Mungu ni mmoja na kukubali Yesu ni mtume wa Mungu na kukubali Muhammad ni mtume wa Mungu.
mmoja wa Mungu,
Si unakubali haya yote?
wa Mungu, ndio.
Basi wewe ni Muislamu. Si unaona? Sasa si unaona? Si unaona dadangu?
Eh,
Sasa ili wewe kuwa Muislamu wa kweli ni mambo hayo maneno ya kwamba Mungu ni mmoja na umekubali ya kwamba lahi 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 Rahman Rahim.
eh, Lahi Rahman Rahim,
Hiyo ni kusema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Umeona?
ndio.
Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu ala anna Muhammad Rasulu Lahi.
Muhammad Rasulu Lahi. Tayari wewe si Muislamu. Unapo kuna kitu kigumu kweli Farida?
Hamna.
Mambo mepesi kabisa, yani Uislamu si lazima. Tunajua kuna tumekuwa kule sehemu za Kisumu, maeneo moja inaitwa Nyakach. Tukasikitika sana, tunatembea tunapata watu wanatembea hawana meno za chini, nikashangaa mtu ana meno sita. Tukamuuliza akasema hii ni ishara ya ubatizo. Ana meno ngapi? Sita. Sasa Uislamu, angalia msichana kama wewe mrembo, alafu ng'olewe meno sita, utakaje? Unaona? Sasa haya maneno umesema, sasa kwa Kiswahili unasema nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo. Hayo maneno sasa kwa Kiarabu uliyasema, ndio narudia kwa Kiswahili. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
Nakubali ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakubali ya kwamba Muhammad Wa Mungu.
Nakubali ya kwamba Yesu ni mtume wa Mungu.
Nakubali ya kwamba Yesu ni mtume Wa Mungu.